Karibu na kukaribisha. Amen. Karibu ujifunze ili uweze kufunua mafumbo ya Mungu. Amen. Kama nilivyosema, Ezekieli alionyeshwa mambo ya wakati wa mwisho, na Danieli akaonyeshwa, na Yohana akaonyeshwa. Lakini Musa amekuja kuyafunua yale mlioonyeshwa. Ikiwa unaamini kwamba Ezekieli, Danieli na Yohana aliandika Ufunuo ni watumishi wa Mungu, basi tambua na Musa anayekufunulia mafumbo haya kuja kwa Kristo ni mtumishi wa Mungu, ambaye kitabu kiko mbinguni kinapaswa kiandikwe. Amen. Nilikwambia mara ya kwanza 2666 kuja kwa Kristo. Ufunuo anasema 666 ni namba ya mnyama, sawa? Lakini nimekwambia hiyo ni mwaka wa kuja kwa Kristo. Wasioelewa wakaendelea kupinga, sawa? Sasa basi angalia hii hesabu inavyoenda, sawa? Yohana anasema hivi, sawa? Ufunuo 13:18 anasema hivi. Ufunuo 13:18 anasema hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ni hesabu ya kibinadamu 666. Sio hesabu ya una calculate mahesabu unasema Yesu anakuja 2015, 2020, Yesu anakuja 2040, 2030. Yaani unatuambia 30, 40, 28, 29, amesema 666. Sawa? Nikakueleza maana ya 666. Tunaitoa wapi? Tunaitoa kwenye Danieli 12 mstari wa 11 na 12. 1290 ukijumlisha 1335 unapata 2625. Lakini kwa Yohana kule wakaongezewa muda, maana ni 666. Sawa? Nikwambia mwaka wa 600 mwezi wa 6 tarehe 6 saa 6 ni namba ya mpinga Kristo, yaani kufunuliwa kwa mnyama, yaani shetani atakapokabidhiwa dunia. Ndio maana imeandikwa, ndio maana ni chapa ya mnyama, yaani kutawala kwa shetani. Lakini ni mwaka wa kuja kwa Kristo, anasema wenye hekima ndio watakaojua. Mwaka wa 600 mwezi wa 6 tarehe 6 saa 6, nukta ni saa 6. Nikakwambia na Mungu aliumba dunia siku 6, ya saba akapumzika. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Sawa? Tunaachana na hayo. Tumekuja kwenye majuma, tarumbeta, juma na muhuri. Sawa? Vitasa. Muhuri wa 6, tarumbeta ya 6, juma la 6 ambao ni kitasa cha 6. Sawa? Kanukta ni mwezi wa 6, Yesu anakuja. Umeelewa? Hesabu tulipiwa kwenye Danieli. Sawa? Kwa mwaka wa 600, katika mwaka, katika miezi, katika mihuri tunapata muhuri wa 6, tarumbeta ya 6, kitasa cha 6, nukta 6, maana yake nukta ni mwezi wa 6. Sasa hivi tunavipataje katika mwezi wa 6? Sawa? Nikupigia pale mahesabu, sawa? Nimesikiliza video hiyo iliyoisha, nimeona kwamba kuna sehemu kidogo nilikuwa sijakuweka sawa. Sawa? Katika muhuri wa 5 sikuzungumzia muhuri wa 5. Sawa? Katika hiyo nani iliyopita, sawa? Maana yake muhuri wa 4, tarumbeta ya 3 na juma la 3 vinazungumzia mwezi na nyota. Sawa? Tarumbeta ya pili na juma la pili vinazungumzia bahari kutiwa damu, bahari kutiwa kubukua nyekundu. Sawa? Tarumbeta 3 na juma la 3 inazungumzia nyota kuanguka na nyota kufanya nini? Hivyo, sawa. Na juma la 4 inazungumzia nyota, mwezi kutiwa, mwezi na jua kupunguza mwanga wake. Sawa. Alafu tena nasema jua kuwa nini? Kuwa kali, kuwachoma watu. Sawa. Sasa muhuri wa 5, muhuri wa 5 Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu. Kwa jamani bado kidogo. Sawa. Alafu juma la 6 na muhuri wa 6, juma la 5 na muhuri wa 5, shetani anaenda Kuzimu inafunguliwa, anasema moshi ukapanda juu. Sawa? Moshi ukapanda juu, yani huku kitasa muhuri unasema Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Muhuri wa sita. Tarumbeta ya sita ya muhuri wa tano, tarumbeta ya tano, kuzimu ikafunguliwa, moshi ukatoka kutoka chini kupanda juu, na farasi wenye nini? Wenye upanga mdomoni kuua watu wasiokuwa na alama ya Mungu. Sawa. Alafu tarumbeta ya juma la sita tano, sawa, kiti cha enzi cha shetani kinaenda kutiwa giza. Sawa, ambalo dunia sasa ndio inaingia kwenye giza. Kwa hiyo huo muhuri wa tano utachukua miezi sita, yani miezi mitano, yani miezi mitano ni miezi mitano ni siku 150, siku 150. Anasema miezi mitano, siku 150, miezi mitano. Kwa hiyo hapo unaongezwa mwezi huu mmoja inakuwa miezi sita. Kwa sababu ukipiga mahesabu ya miezi mitano ni siku 155. Sawa. 154 unaongeza sita pale inakuwa ni miezi sita. Sawa. Yaani bado kidogo kutimia miezi sita. Yaani bado wiki moja siku sita kutimia miezi sita. Kwa hiyo baada ya dunia kutiwa giza la damu na nyama, yani kuzimu itaenda kutiwa giza na giza itakuja duniani. Sawa. Na kuzimu itafunguliwa, moshi utapanda juu, dunia itakuwa na kiza. Wakati Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Sawa. Kwa hiyo Yesu anapoenda kusalimia watakatifu ndani ya miezi sita, muhuri wa sita unapigwa, ambapo jua, mwezi unatiwa, unakuwa mwekundu kama damu. Sawa. Ndio Yesu anakuja. Ni muhuri wa tano, muhuri wa tano utachukua miezi sita tu. Yaani pale watu watakapoona giza limetanda katika ulimwengu, giza lipo katika ulimwengu, ndio baada ya miezi sita Yesu anakuja. Sawa. Huo ni muhuri wa tano. Sasa hivi tuko kwenye muhuri wa nne, tarumbeta ya tatu, juma la tatu. Na nimekwambia muhuri wa nne unachukua nusu ya muhuri wa kwanza, 645. Umenielewa? Kwa hiyo hesabu tunayotafuta hapa ni kujua vita ya pili ya dunia inakuja muda gani, kwa sababu Mungu hajatufunulia bado. Tujue kama hii tarumbeta ya tatu na juma la tatu itachukua miaka mitatu na nusu au inachukua miaka 7 au inachukua miaka 10 au inachukua miaka 20. Hapa ndipo tutakapojua baada ya Mungu kutusaidia kutufunulia kwamba itachukua muda, ili tuje kuambia bwana vita tatu ya dunia itaanza kesho, itaanza 2024, itaanza 2025, kwamba huu muhuri wa tatu, juma la tatu, tarumbeta tatu havina muda mrefu, vina miezi mitatu au miezi minne. Umeelewa? Ili kuja kukutana na muhuri wa nne. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Danieli, Ezekieli 12:25 anasema hivi. Anasema hivi: maana mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno ile nitakalolinena litatimizwa, wala haitakawishwa tena. Maana katika siku zenu, katika siku za binadamu neno litatimia, katika miaka ya kibinadamu. Ezekiel anaambiwa. Sasa kusoma 12 anasema hivi, 22 pale anasema hivi: mwanadamu, ni mistari gani hii mlionayo nchi ya Israeli mkisema siku hizo zitakawia maono yote hayatimizwi? Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mistari hii wasiitumie tena kama mistari katika Israeli. Lakini uwaambie siku hizo ni karibu utimilizo wa maono yote. Kwa maana hayatakuwepo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Sawa. Ndio akawaambia sasa, anasema wanadamu, tazama hawa nyumba ya Israeli husema maono haya hayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, na haya yanatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Ezekieli, akaja Danieli akaonyeshwa hayo hayo.
Akaja Yohana akaonyeshwa hayo hayo. Tumekuja sisi, tumekuja kukufunulia, maana yake ndio mwisho. Sasa hivi ndio mwisho. Hakuna tena kuonyeshwa hayo, maana tunakwambia yale ndio haya, ndio haya, tuko kwenye hayo yaliyoandikwa. Sisi ndio tuko kwenye hayo yaliyoandikwa. Sio tena kwamba yatakuja, tuko kwenye yaliyoandikwa. Kwa hiyo muda gani, wakati gani, ndio huu ambao nakwambia. Sawa, ndio maana Musa amekuja kwenu ili kuwafunulia, kuwajulisha wakati mlionao na wakati mnaoendea. Sawa. Kwa muhuri wa tatu, muhuri wa tano na wa sita na wa saba haichukui muda mrefu. Muhuri wa nne unachukua muda mrefu kwa sababu ni katikati. Unapima huku tunakwenda na unapima huku tulikotoka. Sawa. Ndio maana kuchukua muda mrefu. Umenielewa? Yaani una balance mzani, una balance matukio. Sawa. Kwa hiyo nimekupa kifupi na nina draft nimeitengeneza. Nitakuja kuelezea vizuri hiyo draft, lakini wewe unaweza kuitazama hiyo draft sasa hivi nimekuwekea ili uangalie jinsi ilivyo, jinsi inavyosoma hiyo draft. Umeona huo ufito mwekundu ambao umesimama kutoka juu mpaka chini ndio hesabu ya kimungu. Alafu hapo kwenye ufito mweusi ndio ziki kuu ambayo ya kibinadamu ambayo ipo kwenye huo ufito mwekundu ambao ni hesabu ya kimungu. 2600 ipo katika ujio wa KRISTO. Ndio maana Danieli aliambiwa yaacha ni wakati wa mwisho, wakati wa mwisho, wakati kwa kuja kwa KRISTO. Na akasema mambo haya hayata, kizazi hiki hakitapita, mambo haya yatatimia. Mambo yote yandiko kwenye Biblia yatatimia, kizazi hiki hakitapita. Kwa hiyo hakuna mwaka wa 3000, hakuna mwaka wa 6000, hakuna mwaka wa 5000. Sawa. Hakuna mwaka wa 7000. Ni hii 2000 ya mwisho ambayo ni 2000 ya 6000, ambayo ni siku sita kwa Mungu. Ambayo ni siku sita aliumba mwanadamu, siku sita alifanya kazi. Amen. Kwa unaona hii sita sita inavyoenda. Mungu aliumba dunia siku sita akapumzika. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Na unyakuo utatokea siku ya sita ambayo ni Ijumaa kuingia Jumamosi. Umenielewa? Na kanisa itanyakuliwa mwezi wa sita katika mwaka wa 600 katika tarehe ya 6 saa 6, maana yake ni Jumamosi. Ijumaa kuingia Jumamosi. Amen. Sasa wewe unayeng'ang'ana na Jumapili yako, miungu ya baba yako, endelea nayo hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, kwa maana Mungu ni mjinga. Aliyesema fanya kazi siku sita, siku ya saba siku ya Bwana Mungu wako. Amen. Nimekupa kwa kifupi shoti ya 666. Maana ya 666, maana ni hesabu ya kibinadamu. Mwenye hekima ndio atakayeelewa. Anasema wengi watajitakasa wakati huo na kujifanya weupe, watasafika. Bali watu wabaya hataelewa mtu yoyote mbaya, bali walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa wakati huu wenye hekima ndio watajua tuko wakati gani. Wasiokuwa na hekima, wasioelewa, wataendelea kuhubiriwa mafanikio, kwenda kwenye makanisa ya kuhubiri mafanikio. Hakuna mtu anayehubiri mafanikio akaingia mbinguni. Sahau. Na hakuna mtu anaenda kwenye makanisa anayehubiri mafanikio akaingia mbinguni. Sahau. Ndio maana umeambiwa rudi kwenye sabato ya Bwana. Mungu aliwarehemu, aliwaacha kipindi kirefu, miaka 1000 aliwaacha. Sasa Mungu anataka muwafanye maamuzi nyinyi sasa, mchague, mtoke huko mliko. Yaani sio rehema imeshaisha. Muda wa rehema, tuko kwenye ziki kuu ya Mungu. Maana ziki kuu ya Mungu, maana yake Bwana akishanyakua kanisa hakuna tena damu ya Yesu, hakuna tena, tuko kwenye ziki kuu ya kimungu. Maana yake rehema haipo. Wewe ndio uchukue maamuzi, upambane, uchukue jukumu wewe. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.